Jux, nataka tu nikwambie, Jux anapumulia oxygen, hawezi. Hataweza. Hataweza. Jux alipopote alipo hataweza. Na hivi saizi ndo na stress za Vanessa, hawezi kabisa. Kwa hivyo Jux tumwache kidogo, situation zake tunazijua ni ngumu, tumpumzishe. Yeye mwenyewe pia ana shida na za watu ndugu zake bado hajazitatua. Nilimsamehe kama binadamu. Kuhusiana na Nasibu, Nasibu analijua na deni langu mimi naye nilishamwambia halifi. Ahadi ni deni, lazima atimize. Na amepromise. Hivi sasa hivi tuko jikoni, vijana wangu wanaandaa kutengeneza season 3 ya Shishi Chill. Na kwa sababu kesho ninasafiri kwenda Kahama, nitamwambia swala hili, piga ua garagaza, lazima amalize tatizo lake. Sababu aliahidi mbele ya hadhara. Uongo kweli? Kwa hiyo Nasibu ndugu yangu, umeyakanyaga, lazima uyamalize. Na najua atayamaliza tu kwa aina yoyote ile. Mimi ni dada yake, najua ananiheshimu, tunaheshimiana. Anapenda kuona nikiwa nafanikiwa. Kuhusu Harmonize, alishaga lipaga deni lake, tena alilipa nikiwaga niko honeymoon. Zamani alilipa, hadaiwi. Alilipa hela nusu ya Noah. Kwa hiyo nilishukuru, japokuwa haikuwa Noah, lakini alilipa hela nusu jamani. Kwani uongo? Si ametoa kuliko mtu ambaye hakuwa ametoa kabisa. Utamfananisha na Jux? Jux mpaka leo akiona simu yangu anakata. Naambia Jux, nina shida na wewe, nataka nikuletee chakula cha bure. Pokea simu hapa watu direction. Shishi nilikuwa na shuti. Vitu gani hivyo? Kwa hiyo ndio hivyo jamani.